Dunia ya Kiswahili na mambo ya Uswahilini. Karibu katika historia mpya ya dabi ya Kariakoo, mchezo wa ligi kuu Yanga dhidi ya Simba uliopangwa kuchezwa siku hii ya leo tarehe 8 ya mwezi wa 3 2025. Licha ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF na bodi ya ligi kuu nchini Tanzania TPLB kutoa taarifa ya kwamba mchezo huu wa dabi ya Kariakoo Yanga dhidi ya Simba kuhairishwa na utapangiwa tarehe nyingine. Klabu ya Yanga wananchi kutoka Jangwani iliwasili katika dimba la Benjamin William Mkapa almaarufu Lupaso majira ya saa 10 jioni wakitokea kambini kwao Avic Town. Waliendelea na taratibu zao kama kukagua uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ishara ya kujiandaa na mchezo wa dabi dhidi ya wapinzani wao Simba mnyama Lunyas. Hawakuishia hapo, walifanya warm up kisha na kutangaza kikosi chao kitakachoanza dhidi ya wapinzani wao Simba kupitia peji yao rasmi ya Instagram. Hiki ndicho kikosi Yanga walichokitangaza: golikipa Diarra, Israel Patrick Mwenda, Isaac Boka, Dickson Job, Ibra Baka, Aucho, Max Abuya, Pacome na Mzize. Baada ya warm up, wachezaji wa Yanga waliondoka uwanjani, wengine wakitumia usafiri wao binafsi. Hii inachekesha lakini pia inafurahisha. Simba na Yanga ni moja ya dabi kubwa barani Afrika, inashika nafasi ya 4, lakini kwa vitu wanavyovifanya vinachekesha lakini pia vinafurahisha. Hii hauiwezi kuipata kwingine kokote. This is made in Tanzania. Vitabu vya kumbukumbu vitaandika mwaka huu siku kama ya leo tarehe 8 ya mwezi wa 3, tukio kubwa la kimpira la kufurahisha na kuchekesha lilitokea nchini Tanzania. Makala hii imeandikwa na Sud Mohamed Kijiwe Darasa na kusimuliwa nami Peter John Mihambo, na hii ni Wangino Media.